Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakika historia imeandikwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Kilimanjaro. Ni kufuatia mradi mkubwa wa reli ambapo treni imeanza kufanya kazi. Na sasa wanufaika wa safari hizi ni wale wanaotoka Dar es Salaam, Tanga na Kilimanjaro na hata mikoa yote ya kanda ya kaskazini. Taarifa rasmi inaeleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea treni ya kwanza ya mizigo kutoka Tanga, ikiwa ni ishara ya uzinduzi wa reli ya kutoka Tanga hadi Moshi. Waziri Mkuu amepokea treni hiyo Jumamosi ambapo iliwasili saa 4:30 asubuhi kwenye stesheni ya Moshi na kukata utepe wa uzinduzi saa 4:32, kisha akapanda kwenye treni hiyo saa 4:33. Akizungumza na mamia ya wakazi wa mji wa Moshi na wengine kutoka mkoa jirani Tanga, Waziri Mkuu amesema amefurahia kupokea treni hiyo yenye mabehewa 20 yaliyokuwa na mizigo wa tani 800 za saruji kutoka kampuni ya saruji ya Tanga. Amesema kukamilika kwa kipande cha reli ya Tanga Moshi na kuanza kutoa huduma leo hii kwa maana ya jana ni mwendelezo wa utekelezaji wa dhamira ya serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji inanufaika na kutoa fursa ya kijiografia iliyopo nchini kwa kutoa huduma za usafiri na uchukuzi kwa reli kwa uhakika, usalama na kwa gharama nafuu. Wataalamu wa masuala ya usafirishaji duniani wanaeleza kuwa matumizi ya reli kwa ajili ya usafirishaji wa shehena hupunguza gharama za bidhaa kwa asilimia kati ya 30 na 40. Vile vile matumizi ya reli huwa ni kichocheo kikubwa kwa ukuaji wa uchumi kutokana na ukweli kwamba kupitia usafiri wa reli unaweza kusafirisha mizigo mingi kwa haraka na kwa wakati mmoja kwenda kwa mlaji, anasema Waziri Mkuu. Amesema kama ilivyo kwa mradi wa SGR, njia ya reli ya Tanga Moshi yenye urefu wa kilomita 353, ukarabati wake unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na umetekelezwa na wataalamu wazawa. Kwa msingi huo, naagiza viongozi na watendaji wa mikoa na maeneo ambayo yanapitiwa na reli hii kwa kushirikiana na shirika la reli Tanzania waanze mara moja kampeni ya kutoa elimu kwa umma kuhusu usalama, lakini pia kuwakumbusha wananchi kuwa walinzi wa miundombinu hii muhimu ya reli. Akitoa salamu kwa niaba ya makatibu wakuu wa vyama 19 vya siasa nchini, katibu mkuu wa ADC Bwana Hassan Doyo amesema kufufuliwa kwa reli hiyo ya mizigo kutawasaidia wachimbaji wa madini walioko Makanya Same ambao walikuwa wakipata taabu ya kukodisha malori na kusafirisha bidhaa zao hadi kiwanda cha saruji cha Tanga. Amesema reli hiyo itawanufaisha pia wachimbaji wa Kabuku wilayani Handeni, wachimbaji wa madini ya chuma walioko Kabuku waliokuwa wanapata shida ya kusafirisha mizigo yao kwa barabara hadi Mtwara, gharama ziko juu mno, lakini sasa watapata ufumbuzi baada ya reli hiyo kufufuliwa, anasema. Mapema akitoa salamu kuhusu mradi huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Bwana Masanja Kadogosa amesema makadirio ya gharama za kufufua reli hiyo kutoka Korogwe hadi Arusha yalikuwa ni shilingi bilioni 14, lakini mpaka sasa wametumia bilioni 5.
.7. Amesema ujenzi huo ulifanywa na wafanyakazi wazawa 525 kutoka TRC, wakiwemo vibarua 466, wahandisi 12 na mafundi wa reli na nyanja nyingine 47. Hawa watapata ajira za kudumu na ndio wataisimamia hii reli, anasema. Amesema reli ya mizigo ilikuwa haifanyi kazi kwa miaka 12 iliyopita na huduma ya usafirishaji abiria ilisitishwa tangu mwaka 1994. Hafla hiyo ilihudhuriwa na manaibu waziri wa uchukuzi TAMISEMI, wabunge, watendaji wa serikali, wawakilishi wa vyama vya siasa na wananchi mbali mbali. Kwa hivyo bwana, sasa hivi kwa taarifa zilizopo ni kwamba imeanza kwanza hiyo ya mizigo, lakini baadaye zitaanza zile za abiria, sasa treni ile ya abiria. Kwa hiyo kwa watu wanaotoka Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, Moshi pale, basi bwana, kwa wale ndugu zangu na mie Wachaga, basi ile ya abiria ikianza Krismasi hakuna haja ya kupigania tena mabasi Ubungo hapo. Mwisho wa siku inakuwa wakwenda kwenye mabasi wanaenda, kwenda kwenye treni wanaenda. Kwa hivyo ni taarifa njema, taarifa nzuri, taarifa ambayo hakika serikali inatakiwa ipate pongezi. Unaweza ukaona sehemu ya video hiyo namna ambavyo treni hiyo ilivyowasili Moshi pale, alafu namna ambavyo pia wananchi walivyopokea wakionekana kuwa na furaha ya ajabu, hata kusimama pembezoni wakiishangaa. Angalia msururu wa mabeo hayo, alafu mwisho wa siku ni dondoshe comment yako kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment.
Godi, toa tumbo. Bozu, la 10, la 11, la 11, la 12, la 12. We, milango ina sildi. La 13, we. La 13, la 13, la 13, la 14, la 14, la 14, la 14, la 15, la 15, la 15, la 15, la 16, la 16, la 17, 18, la 20, lewa 20. Hili la abiria hilo. Wewe hatarije.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.